Sasa walio wanne, walio wanne, ndiyo.
Walio wanne, walio wanne, walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo hawa ni wafalme. Kwa hivyo hawa wanyama katika unabii ni ufalme. Kwa hivyo unapoona simba, hii ni ufalme.
Ufalme, ufalme.
Unapoona huyu ni ufalme, dubu. Chui huyu wa kiajabu ajabu ni ufalme. Je, wacha niulize, Mungu alikuwa anaongea kwa manabii kwa njia gani? Hosea 12:10 nasemaje?
Inasema Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Hosea, yaani kitabu kajificha kweli kweli, inasema kitabu cha Hosea inasema hivi kwenye kitabu cha Hosea 12:10, nimefika kwenyewe na nimepata tena, akanena na hao manabii, nami nimeongeza maono,
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Twende kwa upesi, tunaenda kwa haraka. Niko na dakika 30 ya kuelezea watu mambo haya. Semaje? Ndiyo. Soma. Tena akanena hawa manabii. Ati ameongea kwa manabii kupitia nini?
maono,
Kwa hivyo manabii Mungu alikuwa analetea hawa maono wa wanabii.
na kwa utumishi nimetumia mifano
Kwa hivyo tunaposikia mnyama ni ufalme. Tunaposikia bahari kwa unabii inamaanisha makutano, jamaa na lugha.
na lugha.
Tunaposikia hizi mapao ya tai, huo ufalme haukukaa. Kwa hivyo ufalme ambao uliongoza dunia mara ya kwanza ni ufalme huu, hii inakilisha ufalme wa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mtu mkatili sana, kwa sababu Nebukadneza ndio alitengenezea watu sanamu kubwa sana, na akaambia watu wasiposujudu sanamu watatupwa kwenye tundu ya moto, tanuru ya moto. Lakini kulikuwa na vijana ambao walisimama, walipigana katika hii ufalme wa Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza, Mungu akaweza kumwadhibu na akampeleka nyikani, akakula miaka 7 akaishi nyikani. Hii ni ufalme ambao ni ya Babylon, ambao iliongoza kuanzia 605 mpaka 539, ilitawala dunia yote na ilifundisha watu kuabudu sanamu. Ufalme mwingine ambao uliingia, naenda kwa upesi, ndio nijaribu kuingia mpaka niwaelezee kuhusu sasa huyu ambao ni ujumbe wa sasa. Sasa tuone huyu mnyama na huyu mwanamke, kwa sababu unaona mwanamke na huyu ni mnyama, na hapa kuna kanisa ingine hapa tunaona mwanamke, lazima niweze kuwaelezea, lakini dakika kidogo ili tuweze kutamatisha. Twende kwa huyu mnyama wa pili.
Inasema Danieli 7 mstari wa 5,
Ndio. Na kwa hivyo hii ni ufalme wa Nebukadneza.
natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Soma. Mnyama mwingine wa pili. Sasa huyu ni mnyama kama dubu.
naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu
Naona ameinuliwa upande mmoja. Hii ni mifupa mitatu.
ya mbavu ulikuwa kinywani mwake, katika meno yake.
Asante sana. Kwa hivyo hii ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Hatuna nafasi ya kuweza kusoma, lakini nafikiria utasikia, tutaandika, tutaenda kusoma. Hawa ni Wamedi na Wajemi. Kwa nini ufalme upande mmoja uko na nguvu? Wapasia walikuwa na nguvu kuliko Wamedi. Ndio hiyo ufalme ilikuwa imeinuka upande moja. Mifupa hii ilipoingia iliangamiza nchi tatu: Babeli, Misri na Lydia.
Lydia.
Ndio iliweza kuangamizwa na ufalme huu, watu ambao walikuwa wanapenda Mungu. Dario mfalme ndio aliongoza ufalme huu, na Dario alikuwa anaabudiwa siku 30. Ndio alitupa Danieli kwenye tundu la simba. Hii ufalme wa Dario ndio iliweza kumtupa Danieli kwa tundu la simba. Dario aliweka amri aabudiwe siku 30. Kama saa hizi kuna watu ambao wanaabudiwa. Unasikia kwa mfano kuna mtu anajiita Jehovah Wanyonyi, kuna mtu anajiita Reverend. Reverend ni jina ya Mungu, iko kwa Biblia, atakupatia hiyo. Alafu pia unakuta pastor anawaambia ati nani anataka kuokoka, mnajitokesha mwenda mbele. Wewe unapiga magoti, ye anasimama, anakuwekelea mikono, anakuambia rudia nyuma yangu. Anakuambia sema kuanzia leo, wewe unasema kuanzia leo andika jina yangu, nimetubu dhambi, ni mwenye dhambi.
Kwa hivyo leo andika jina yangu, nimetubu dhambi, ni mwenye dhambi.
Sasa hiyo sio wokovu. Kama ni kuombewa, mnapiga magoti nyinyi wote. Makosa makubwa. Hii ililetwa na ufalme wa Dario, ndio walikuwa wanataka watu waweze kuabudiwa. Ufalme ambao uliofuata ni ufalme huu ambao unaitwa Wayunani. Hebu soma hiyo chui.
Inasema
Mstari wake wa 6. Soma.
hivi, kisha nikatazama mnyama mwingine kama chui, kisha nikatazama Na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Ufalme wa tatu sasa. Naenda kumbio. Ndio. Ehe. Na kumbe sasa huyu mnyama kama chui, angalia, na juu ya migongo yake.
na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
Kwa hivyo ufalme huu haukukaa sana kama ya ndege.
kama ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne,
Ati mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapatiwa mamlaka.
akapewa mamlaka. Na baada ya hayo inasema, na baadaye nikaona katika jonzi ya usiku,
Ndiyo, ehe. Na baadaye akaona katika jonzi ya usiku, fika pale.
na tazama,
Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu mnyama ambaye ameweza kuonekana ni kama chui. Chui ni wa kunyemelea. Aliweza kunyemelea Wamedi na Wajemi na akaweza kuangusha na akachukua ufalme wake. Lakini mwenye alikuwa ameongoza kikosi hii alikuwa anaitwa Alexander Great. Huyu mfalme alipenda pombe na wamama. Ufalme wako haukukaa, ukatokea majemedari wanne. Hii vichwa inawakilisha wafalme wakatokea wanne ambao waliweza kuongoza nchi moja. Huyu kijana alichukua uongozi akiwa mdogo sana, lakini kwa sababu alikuwa anapenda pombe na wanawake, kwa sababu ukisoma Hosea 12:4 nafikiri nasema uzinzi na divai inapotesha ufahamu ya wanadamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huu ufalme haukukaa sana. Huu ufalme ndio ulileta ABCD dunia. Vijana wawili ndio walitengeneza A mpaka Z. Na ukitafuta jina lako pale utapata hii ufalme. Hii ufalme wa Yunani ndio walituletea pia kutafsiri Biblia kutoka kwa lugha ya Waibrania wakaleta kwa Yunani, Greece. Baada ya huko ndio ikaleta kwa Kiingereza, na mjamaa alikuwa anaitwa King James mwaka wa 1610 akatuletea King James Version. Ufalme huu hawakuwa wanapenda Mungu, walikuwa wanapenda hekima ya dunia, wakamsahau Mungu na wakafundisha katika mashule ya kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa kama nyani. Ufalme huu ati na inasomwa mpaka saa hii, enda kwa shule tunaambia kwamba mwanadamu alikuwa kama nyani, akaenda akainuka, akainuka na mkia katika kwa mwanadamu. Ufalme huu ilikuwa inachunguza na inaleta hekima, lakini ilimsahau Mungu. Ufalme huu pia elimu yao inasema ya kwamba jua, mwezi inaomba nuru kwa jua. Nasikia uongo. Mungu anasema ameumba mianga, hakuna inaomba ingine kwa Biblia. Ufalme huu pia inasema ili kunyeshe ati mpaka jua ipige maji, maji ipande iende juu ndio iweze kunyesha. Na mimi nauliza, wakati wa Elia, wakati mvua ilipotea, kwani hakukuwa na jua? Jua si ilikuwa inawaka? Na mbona haikunyesha? Hiyo ni elimu ya Wayunani ndio walete na wakaingisha katika mashule. Basi kuna ufalme mwingine hapa ambao uliingia sasa, na hii ufalme ndio naweza kuelezea, kwa sababu Danieli alipoona akahuzunika sana, alilia sana kwa ajili ya hii ufalme ambao ilichukua uongozi. Soma kitabu cha Danieli 7:7. Sasa sikiza, a terrible and a dreadful beast. Hii sasa ambao hata watu ikitokea hapa hakuna mwenye atasimamisha. Hii ni mambo ambayo kwa Biblia yako ni venye pastor akusomei, anakuambia tu naona ukibarikiwa, naona ukinunua gari, naona container kutoka China. Sasa container itatoka China na hujapeleka barua, itatokaje na una baiskeli? Anakuambia unaona na unaenda na ndege, unaenda na ndege wapi? Hiyo hapana. Sasa watu warudi kwa Biblia na waweze kuchunguza na wajue mahali ambapo tuko. Soma ndugu yangu. Sasa sikiza.
Inasema Danieli 7 mstari wa 7, Biblia Takatifu inasema, na baadaye natazama mnyama wa nne.
Natataja kwa jina. Soma Danieli 7 mstari wa 7 inasemaje? Ndio. Sasa huyu mnyama wa ile sasa ambaye ameweza kuonekana ndio huyu sasa.
Inasema, na baadaye nikaona katika jonzi ya usiku,
Inasemaje? Akaona katika jozi ya usiku.
natazama mnyama wa nne
Sasa huyu mnyama wa ile sasa, huyu mnyama ni mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, nguvu mingi.
mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma, ya chuma, ya chuma makubwa sana.
Hata alikuwa na meno ya nini? Alikuwa na meno ya nini? Endelea. Makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikuwa anakula na kuvunja vipande vipande
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kukanyaga mabibu kwa miguu yake.
na umbo lake, inasema, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Ati umbo lake, ati umbo lake na nini? Alikuwa mbali kabisa na nini?
na wale wa kwanza.
Asante sana.
Naye alikuwa na pembe 10 10.
Ehe. Alikuwa na pembe ngapi? Ndio hizi hizo pembe 10.
Nikatazama sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ilizuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo ndogo ndogo.
Nikatazama, akaona sana pembe yake, na tazama ilizuka hapa katikati. Ndiyo. Ehe. Ati ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Kwa hivyo aliweza kuona mnyama wa kutisha. Kwanza huyu mnyama ako tofauti na hawa wengine.
Na tukaona mnyama ni ufalme. Ufalme huu ambao tunachukua, unachukua kuanzia miguu hii ya sanamu kubwa, kuanzia hapa kwa mapaja mpaka hapa kwa miguu ni chuma. Na huyu mfalme ambao ni wa nne, tunaambia kwamba ni ufalme wake ni mfalme wa kutisha, ni mfalme mwenye nguvu na wa kutisha. Na ili tuweze kuelewa ufalme huu, ni ufalme ambao uliweza kunyang'anya hawa Wayunani, ni ufalme wa Kirumi. Kuna maandiko lakini sina nafasi kwa sababu kuna ambayo nataka kukimbia kwa point. Sasa ufalme huu wa Kirumi ndio inaakilishwa na huyu mnyama wa kutisha. Na hiyo ufalme wa Kirumi, kwa nini Danieli anasema ni wa kutisha? Hata alishangaa. Hebu soma mstari wake wa 17.
Ina
18, ndio 17.
17.
Ndio.
Inasema 7:15 inasema hivi: basi mimi Danieli, roho yangu ilihusunika, mwili wangu na hiyo mwili wangu na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
7:15. Ndio. Nasemaje? Mimi Danieli, ati roho ya Danieli ilihuzunika, ehe, na mwili wangu, endelea. Kwa hivyo tunaona Danieli alistuka na akashangaa na akahuzunika, kwa sababu aliona hii ufalme wa nne ilikuwa ni ufalme mwenye nguvu sana ambao aliingia dunia na akaikanyanga kanyanga dunia yote. Na hii ufalme ndio tunaita ufalme wa Kirumi. Warumi walichukua uongozi, enda kwa historia na hata kwa Biblia inasema Warumi walichukua uongozi mwaka wa 168 BC, wakaendelea hata Yesu alipozaliwa. Ufalme ambao ulikuwa unaongoza ni ufalme huu wa Kirumi, na hii ufalme wa Kirumi ndio ilikuwa inataka kuangamiza Yesu. Hebu hata nihakikishe, soma kitabu cha Luka 2 mstari wa kwanza. Hii sio mambo ya kugeza.
Inasema
Hii ni Warumi sasa walichukua uongozi. Hawa Warumi walikuja wakaweka misingi yao katika dunia, ikakuwa kama misingi ya chuma. Ndakuelezea waliweka nini. Soma.
Inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni.
Ndio. Siku zile amri toka kwa Kaisari, ndiyo, ya kwamba nini? Iandikwe orodha ya watu wote majina, ndiyo, ndiyo, ehe.
Orodha hii ndiyo ilikuwa ya kwanza iliyoandikwa hapo Kerneo.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati hata Yesu alipozaliwa, huyu ufalme hii wa Kirumi ndio ilikuwa hata kuangamiza Yesu alipokuwa hata kuzaliwa. Ufalme huu wa Kirumi ilikuwa inaitwa Pagan Rome, lakini ikakuja sasa ikakuwa papacy. Takuja kuangalia jinsi imeweza kubadilika badilika. Sasa ufalme huu wa Kirumi tunaambia ilipochukua uongozi, kwanza ufalme huu umemwaga damu nyingi sana. Warumi ndio wamekuja wakaua mitume karibu wote, kama kina Yohana, wakina Yakobo. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Tuweze kusikia ufalme huu wa ndio imeua kwa wanafunzi wote.
Inasema
Ndio inasemekana ya kwamba ni ufalme wa kutisha, kwa sababu pia ndio ilikuwa inaangamiza Yesu. Yesu akatorokea Afrika akakuja hapa Misri. Ni ufalme huu ndio ulikuwa uongozi. Soma.
Inasema Matendo ya Mitume 12 mstari yake ya kwanza, panapo majira ya Herode mfalme akanyosha mkono wake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
Ndio. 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 Herode mfalme akanyosha mkono wake akatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamua, akamuua.
akamuua, akamuua, akamuua Yakobo nduguye Yohana.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Herode ndio aliua karibu mitume wote. Petro walimuua, wakamweka ndani ya kanisa na wakaita Saint Peter.
Saint Peter.
Ufalme huu pia ndio ilimwangamiza Paulo. Ufalme huu wa Kirumi ndio ilikuwa inataka kuangamiza Yohana mwenye leo kitabu cha Ufunuo. Walimchamusha kwa mafuta, akaona kazi yake bado, wakaona akufi, wakampeleka kiziwa cha Patmo. Ni ufalme huu wa Kirumi. Na Warumi sasa kuna mambo mengi walifanya katika dunia ambayo nitawaelezea. Baada ya Warumi kuweza kutawala dunia na kuleta mambo mengi katika dunia, pembe ndogo sasa iliweza kuinuka. Sasa ikakuwa sasa ya kwamba kanisa imebadilika na sasa ikakuja kiwango hii. Sasa sikiza hapa. Sasa hii ndio ndakuelezea, na hawa jamaa ndio wanacheza na dunia. Hata hawa ndio wametengeneza magonjwa. Hawa ndakuelezea venye wanafanya kazi. Sasa sikiza. Sasa hii ufalme sasa ikajibadilisha, na hii ufalme ukisoma Ufunuo 17, nataka nisomee sasa usikie. Kwa sababu katika Biblia kuna wanawake wawili. Kuna mwanamke wa Ufunuo 12 na kuna mwanamke wa Ufunuo 17. Sasa huyu wa 17 kuna ufalme hapa na kuna mwanamke hapa, na tafsiriwa na Biblia. Hebu soma 17 inasemaje? Nataka wasome waone hiyo picha kwanza.
Wenye kuandika waandike kitabu cha Ufunuo.
Sasa sikiza. Ufunuo 17. Hii hautasikia kwa kanisa. Hii utaenda tu kwa service ya kwanza, service ya pili, sijui kanisa siku hizi ni maservice ama nini. Unasikia service ya kwanza hakuna kufundishwa, ama unasikia anasoma andiko ya Yesu akapita katikati yao. Ati naona ukipita katikati ya mashida, naona ukifunguliwa. Sasa hiyo utaenda kanisani. Sasa sikiza, hapa ni kusoma Biblia.
Inasema wenye kuandika kwenye kitabu cha Ufunuo 17
Ndio. Asandika sasa. Sasa tunaangalia Ufunuo 17. Nimetoka pale kwa haraka. Soma.
aya yake ya 6 hadi 6
Hii mambo tunafunzaga wiki mzima, lakini nakimbia kwa haraka. Soma.
inasema, akaja mmoja wale malaika saba
Ndio. Akaja ule malaika saba mwenye vitasa saba.
mwenye vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nikuoneshe hukumu ya yule kahaba
Ehe. Ndio. Njoo huko. Sasa huyu anaonyesha hukumu ya huyu kahaba.
mkuu aketie juu ya maji mengi,
Anaketi juu ya maji kwa dunia sasa.
ambaye
Ati nini? Ati nini?
wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi
Kwanza wafalme wa nchi. Ndio. Sasa sisi ambao tunakaa katika nchi
wamelevya kwa mvinyo wa usharati wake.
tumelevya kwa uvinyo wa usherati wake. Endelea.
Akanichukua katika roho
Sasa sikiza hapo sasa. Akanichukua katika roho hata jangwani sasa.
hata jangwani, nikaona
Ati akaona nini? Akaona, ati akaona mwanamke ndio huyu.
mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ati huyu mnyama ni mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
amejaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba
Kwanza ukihesabu hii ni saba, 1 2 3 4 7. Endelea.
na pembe 10.
Alikuwa na pembe hizo, ukihesabu yote ni 10.
Na mwanamke
Sasa huyu mwanamke sasa, na mwanamke huyu sasa
yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
alikuwa nguo ya rangi ya zambarau, nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani
Naona ako na madhahabu hapa. Aya, kichwa amepambwa kabisa na lulu.
na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Ndio hii kikombe tuangalie, hii sio uji iko hapa ama chai moto ama kahawa, naangalia.
kilichojaa machukizo
Sasa hapo ndo kumejaa machukizo na machafu ya usherati yake.
na machafu ya usharati wake. Na katika kipaji cha uso wake,
Hapa anza katika kipaji cha uso wake,
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
ndio alikuwa na jina, jina la, endelea, Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Sasa wacha tutafsiri unabii, sitafsiri kwa mawazo yangu, nataka munishike, nataka nifungue sasa hii unabii ndio watu waweze kuelewa. Mnyama kwa unabii tulisema ni ufalme.
Ufalme.
Kwa hivyo hii ni ufalme. Mwanamke kwa unabii inawakilisha nini? Ndio tunaambia wanawake wa kimwili wanastahili kuvaa nguo ya kujistiri, wanastahili kufunua tabia ya Ukristo, kwa sababu mwanamke anawakilishwa na kanisa la Kristo. Mwanamke kwa Biblia, hebu soma katika kitabu cha Efeso 4:5-26.
Inasema
Usikie mwanamke anasimamia nini kwa unabii.
Waefeso 5:25 inasema, nitasoma 5:25 31.
Soma. Hapa ni kusoma tu, soma. Inasemaje? Ehe.
Inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye, kama Kristo alivyopenda nini?
Kanisa.
Sasa ruka 32.
Inasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Siri hii ndiyo, siri hiyo ni kubwa, na nena na nini? Kwa hivyo hii ni mwanamke kwa unabii inashikilia nini?
Kanisa,
Kanisa. Na kanisa hii inasema ya kwamba ni kahaba, mama wa makahaba.
mama wa makahaba,
Kwa hivyo kanisa yoyote ikitoka katika mafundisho ya Kristo inaitwa nini?
kahaba,
Kanisa yoyote ikitoka kwa Kristo inaitwa nini?
mama wa makahaba.
Kwa hivyo hii kanisa imekuwa kahaba kwa sababu imewacha mume ambao ndio Kristo, kwa wajibu wa Isaiah 54 verse 5 inasema ya kwamba mume wetu ni Kristo. Kwa hivyo ndio soma.
Inasema kitabu cha Isaya 54 mstari wake ni wa 5.
Ndio inasemaje?
Inasema 54, nimefika kwenyewe.
Aha. Umefika pale. Twende kwa haraka, nataka niingie kwa kikombe dakika moja kabla watu haijakuwa usiku.
Inasema hivi kwenye Biblia,
Soma.
inasema kwa sababu Mungu wako, kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Ndio. Kwa sababu Mungu wako, kwa sababu muumba wako. Kwa hivyo kanisa sisi ni tumeolewa na Kristo, na wakati sisi tutakapoacha Kristo tunahesabia kwamba sisi ni makahaba.
Mstari wa 6 inasema maana
Soma. Maana Bwana ndiyo.
Bwana amekuita kama mke
Kwa hivyo Bwana anaita kanisa kama Mke.
Mwanamke.
Kwa hivyo kanisa yoyote ikiwacha mafundisho ya Kristo inaitwa kahaba ama wamezini.
Kahaba.
Mume akitoka kwa mke anaitwa nani?
Kahaba.
Amezini. Kwa hivyo hii ni kanisa na hii ni ufalme. Hakuna wakati kanisa ilikaa meza moja na serikali. Saa hizi ndio tunaona wachungaji, kwa sababu watu wako na pesa, wanakuja kanisani, wanafanya siasa kanisani. Unakuta kuna kuja wanaita MCA, sijui senator, anakuja kanisani, ananunulia pasta nini, anawekwa pale mbele.
MCA, governor kwa pulpit anapiga siasa.
Anaenda pale meza ya mchungaji, anakaa pale. Kanisa haikuwa inashikana na serikali.
Na kanisa kuna mtu wa Ruto na Raila.
Na kuna mtu wa Raila. Hiyo ndio makosa kubwa ambayo iliingia, na unaona juzi pale watu kanisa inapiga kwa sababu kanisa iliingilia kazi ambayo si yake. Kanisa ilikuwa ni kufundisha watu Ukristo. Ndio unaona sasa hii kanisa haifundishi kwa sababu saa hizi unakuta makanisa mengi leo watu wametoka kanisa na unakuta mtu anabeba Biblia na ni mama amevaa longi. Hiyo kweli ni kanisa ya Kristo? Wanawake wanastahili kuvaa longi? Makosa kubwa sana. Ni chukizo, tawapatia mafungu nyingi sana. Kwa hivyo ni makosa kubwa sana. Kwa hivyo hapa ni kanisa ambayo imeacha mafundisho ya Kristo. Kwa hivyo sasa hii Warumi wakajibalisha, wakachukua gari na hapa sasa kuna kanisa. Kwa hivyo serikali ikatengeneza kanisa. Kwa hivyo hii ni kanisa na serikali. Na tunajua hii kanisa ni kanisa gani saa hii tu. Sasa kanisa hii tunaambia kwamba kanisa ambao hii ambao tumeweza ufalme huu umejaa makufuru kwa sababu kuna mambo walifanya ambao ni mabaya. Kwanza waliua, ukisikia ni nyekundu, ufalme huu umeangamiza watu wengi wa Mungu. Yaani wekundu kwa Biblia imefanya dhambi nyingi sana. Ndio nasoma kitabu cha Isaia inasema ijapokuwa dhambi yenu ni nyekundu. Ndio mnyama huyu ni mwekundu, hapa alikuwa ni mnyama wa kutisha, lakini sasa hapa ni mnyama mwekundu kabisa. Sasa hii kanisa ni kanisa gani hii ambayo imetoka katika mafundisho ya Kristo? Kwa sababu tunapoangalia inasema ya kwamba amejaa lulu, ni kanisa tajiri sana. Kwa sababu hii lulu, nguo ya zambarau ilikuwa inavaliwa na kifalme. Kanisa hii iko kila mahali kwa sababu imetembea na hii gari na wameacha mafundisho ya Kristo. Kwa hivyo wewe sikiza, utaenda kuchunguza. Kwa hivyo ukiona hii kanisa, hii kikombe, kuna mambo ambayo wanafundisha ambao kwanza hii kanisa imezini na wafalme wote wa dunia. Hata mfalme wetu huenda ako pale. Hii. Hata nyinyi huenda mko hapa. Na tutaangalia mko kwa njia gani. Kitu ya kwanza, sikiza. Kitu ya kwanza, kanisa hili limetoka kwa Kristo kwa sababu ya kuacha maandiko ya kweli. Ni kanisa hii. Hii kwanza ni ufalme na hii ni kanisa. Wacha niuelezee ni kanisa gani. Sitaficha, nilisema ya kwamba wahubiri wa zamani walikuwa wanahubiri ukweli, wanapigwa mawe. Sasa hivi unaona mhubiri anahubiri pale mbele, unakuta mshiriki anaingia kwa mfuko, anamtolea pesa anampatia. Yaani injili imebadilika kweli kweli. Yaani pastor umenibariki sana. Lakini wala kina mitume, wakina Stefano na wengine wengi ambao walikuja, walikuwa wanahubiri, watu wanachukua mawe. Lakini saa hizi mahubiri laini laini. Hawaambii jinsi mambo ilivyo. Kwa hivyo hii ni ufalme ambao ni wa Roman. Hii ni Roman na hii ni Catholic. Umeshika? Sasa hii ni kanisa mbili. Hii ni Warumi na hii ni Catholic. Kwa nini? Ndugu yangu, nisomee Catechism.
Naam. Wapi?
Kwa nini umetoka kwa Kristo? Somea mimi ukurasa 146.
146.
Mahali nasema, hebu sikiza. Na hii vitabu ni vyao, si hatujaandika. Hii ni Catechism, inauzwa hapa juu. Ukienda pale kwa hospitali utapata. Kwa nini tunasema hii kanisa inawakilisha Roman? Nitakuelezea, nitakupatia evidence. Soma inasemaje? Sasa sikiza. Mafundisho yenye nafundisha.
Inasemaje mwalimu?
Soma.
Inasemaje?
146.
146.
Inasema je?
Inasema
Ndio, je ni makosa?
inasema hivi ni 142.
Soma. 142 andika.
Nitasoma kwa ngozi na nitasoma jinsi ilivyoandikwa tu.
Ndio. Soma jinsi ilivyoandikwa.
Katikisimu ya maswali na majibu inayotokana na kanisa
Katekisimu ya maswali na majibu. Na nani? Gani? Kanisa?
kanisa ya Katoliki inasema, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Kanisa? Soma. Inasemaje? Je? Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Si makosa, si makosa,
Ati nini? Kanisa hii inafundisha watu wakunywe nini?
si makosa kunywa pombe
Si makosa kunywa pombe au, kwa hivyo si makosa kunywa pombe au kuvuta nini?
au kuvuta sigara. Sigara.
Sigara.
Hiyo kanisa iko kwa Kristo kweli?
Hamna.
Ndio nasikia inaitwa mama wa makahaba. Yaani ndio, hebu fika pale kwa tutaingia tu pole pole.
31 inasema hivi, inasema tunampenda sana Bikira Maria
Sasa ndio tunampenda sana Bikira Maria kwa sababu ni mama yake Yesu.
sababu ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu ni mama yetu huko mbinguni.
Ndio, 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 ehe, ndio, ndio, ehe.
Kuiweka picha Bikira Maria karibu na kitanda chako kitakukumbusha umwombe. Yaani si Yesu tena, inasema umwombe kila unapoenda lala, amka.
Anaona sasa ni tofauti kabisa. Ndio, na kila unapo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba imetoka ndani ya Kristo. Sasa baada ya hii kanisa kushikana, ufalme wa Kirumi wakashikana na kanisa, na baada ya kushikana, huyu mwanamke alikuwa na kikombe hapa, akaanza mafundisho ya uongo. Fundisho la kwanza la uongo yenyewe kwa hii kikombe ni fundisho la ubatizo. Ili ukitaka kutoka kwa Kristo ukose kufuata Kristo, fundisho ambalo liko kwa hii kikombe ni ubatizo. Ubatizo tumesomewa na mhubiri aliyekuwa Yesu alibatizwa kwa maji mengi, lakini kanisa hii ikaleta ubatizo wa uongo, kunyunyuzia watu maji kwa kichwa. Na kama tunaongea uongo, mtu akuja tuulize swali, na ili tudhibitishe, hebu soma hiyo andiko.
Inasema hii ni Katekisimu Katoliki, mpaka risiti tunayo.
Ndio, ndio, soma. Inasema padri, soma.
Wahudumu wa kawaida, yaani ukitaka kujua imani ya mtu usisome Biblia.
Wahudumu wa kawaida, soma vitabu vyao.
Inasema wahudumu wa kawaida wa ubatizo
Inasemaje? Wahudumu wa kawaida wa ubatizo, kwa hivyo ni askofu na nani?
ni askofu na padri. Na padri.
Endelea.
Katika kanisa la Kikaletini, shemasi pia anaweza batiza kama kuna ulazima.
Ndio, ndio, endelea. Ndio, ehe, ndio,
Mtu yeyote anaweza batiza mradi awe na ufahamu kile kanisa kinachofanya.
ndio, ehe.
Hivyo inafanya kumwagia maji kichwani.
Ati kumwagia nani?
Maji kichwani mtu,
Kwa hivyo ubatizo ambao inaendelea huko ni ya kumwagia watu.
maji kichwani.
Kwa hivyo kanisa ikitoka kwa Kristo inakuwa imefanya nini? Imezini.
Imezini.
Ndio unakuta inaitwa mama wa makahaba.
Makahaba.
Alafu jambo lingine ambayo imeshika dunia ni fundisho la watu wa kifo. Yaani hii kikombe kuna fundisho la ibada ya wafu. Hata ukikufa siku ya leo unasikia kwamba unapelekwa kanisani, na hata wengine wanazikwa kanisani. Ibada ya wafu imeshika hata makanisa ambayo imetoka ndani ya Katoliki, kwa sababu unakuta ya kwamba hata hivi tunapoongea PCA wanapeleka mtu kanisani, ACK wanapeleka mtu kanisani, Jeshi la Wokovu wanapeleka mtu kanisani, utakuta mpaka hata SDA wanapeleka mtu kanisani. Utapata pia imeelekea sana kanisa zote, hata yote, mtu akikufa anafanyiwa heshima. Lakini Mungu anasema ya kwamba hii ibada ya wafu itashika. Je, mtu akikufa anafundisha hivi ati wewe ukikufa leo, mtu akufagi anaenda purgatory kuteseka. Tasoma iko kwa hii kitabu page 61 inasema ya kwamba unaenda purgatory, mtu akufagi, alafu unakuja unatoa pesa kwa padri, anafanya misa pale, anaombea mtu atoke purgatory, mara anateseka, awe mtu mzima, yaani arudi uzimani, mahali ambapo ni raha. Hivi ndio anafundisha. Kwa hivyo anasema ya kwamba mtu akikufa huwa kuna mahali anateseka, lakini Biblia inasema mtu akikufa anaendaga wapi? Mtu akikufa anasikiaga. Mtu akikufa kuna ibada inastahili kufanyiwa, kwa sababu sasa kuna ibada mingi sana ya wafu, na unaona siku ya leo watu wameheshimu waliokufa sana kuliko walio hai. Mtu aliteseka akakufa katika hata labda ni njaa, lakini siku ile anakufa watu wanafunga kazi, wanasema ya kwamba wanaenda kumfanyia harusi ya mwisho. Hata siku hizo haweki kitambaa ya nyekundu, wanaweka kitambaa ya nyeupe, wakisema wanaenda harusi yake. Kwanza analetwa mahali alikuwa anafanya kazi, pili anapelekwa kwake nyumbani, tatu anazikwa na sanduku kubwa, nne anazikwa na shanga, na hata wengine wanazikwa na dhahabu kwenye mikono.
Wengine wanazikwa kanisani ndani.
Lakini sasa Biblia inafundisha mtu akikufa anakumbuka chochote. Hebu tusomee kitabu cha Zaburi 126. Kwanza hapana, soma Mhubiri 12 mstari wake wa 7, usikie mtu akikufa nini inafanyika.
Inasema kitabu cha Mhubiri,
Inasemaje? Lakini hawa waliingiza dunia katika ibada ya wafu. Leo watu waliokufa wanaheshimiwa sana, wanasikwa na vitu kubwa kubwa sana, lakini huyo mtu hajui. Hata mkizika naye na hii kitambaa, huyo mtu hajui chochote. Unakuta mtu anazikwa na viatu mzuri, mtu hata angepatiwa tai anawekewa. Mpaka siku hizi kuna vitu wanawekewa kwa kichwa zinashine. Mtu akiwa ndani ya kaburi Bado kuna vitu zinashani kwa mwili. Soma inasemaje?
Inasema Mhubiri 9 mstari wa 5.
Ndio. 19 mstari wa 5 kwanza.
Inasema
Lakini soma 12:7 kwanza.
12:7.
Alafu rudi hiyo 9:5. Soma.
Mhubiri.
Mhubiri.
Inasema 12:7.
Ndio. Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema Inasema nimefika kwenyewe.
Aha. Ndio.
Nayo mavumbi.
Anza vizuri.
Inasema Nayo mavumbi.
ndio. Anza juu kidogo.
Inasema Hani hapo tu niko.
ndio. Anza soma basi.
Inasema Nayo mavumbi, urudi nchi, kama ilivyokuwa, naye roho, umrudia Mungu aliyeitoa.
ndio. nayo mavumbi urudi nchi kama ilivyokuwa, naye roho Kwa hivyo wacha nikuelezee formula mzuri. Mwanadamu aliumbwa kwa vitu viwili. Aliumbwa na mavumbi, Mungu akampulizia pumzi mtu akakuwa nafsi hai.
ya uhai, Hai.
Kwa hivyo mtu yeyote, aidha mkora, aidha Al-Shabaab, aidha Gaddafi, akikufa pumzi huwa inarudia nani?
Mungu.
Alafu mavumbi Mavumbi.
mavumbini.
Kwa hivyo hakuna kitu ambao mnaweza fanyia ibada pale. Jambo lingine, hebu enda kitabu cha kitabu, kwa sababu kuna kumbukumbu ya wafu 9 mstari wa 5.
Inasema 9 mstari wa 5 kitabu cha Mhubiri.
ndio. Hii kikombe iko na ibada ya wafu. Unakuta kanisa hii inasika watu ndani ya kanisa. Nitakuja kuelezea makosa kubwa sana.
Na Yesu hakuzikwa.
Hakuna mtu anastahili kuzikwa ndani ya kanisa. Biblia imekataa kabisa. Na hii ibada ya wafu imeshika kanisa yote. Yote wako kwa hiyo gari, driver ni shetani, wakielekea jehanamu, na sio kukula chips. Hapana, ni kuungua. Soma.
Inasema Mhubiri 9 mstari wa 5.
Ndio, inasemaje? Inasemaje?
Kwa sababu walio hai,
Kwa sababu walio hai wewe, ndio, wanajua ya kwamba watakufa, lakini ati nini?
yani kama sisi, wanajua kwamba watakufa, lakini Wafu hawajui neno lolote,
Wafu Kwa hivyo wafu hawajui nini?
Neno lolote.
Je, tunastahili kutoa heshima kwa wafu?
Wala ijara tena, wala hawana ijara tena, Maana maana kumbukumbu lao, kumbukumbu lao, kumbukumbu lao limepotea,
Ndio, hawana ijara tena. Ndio, ndio, kumbukumbu lao, kumbukumbu lao limefanya nini? Kwa hivyo kumbukumbu, hawakumbuki nyumbani, hawakumbuki mahali alikuwa anafanya kazi. Ati leteni yeye aone mahali alikuwa anafanya kazi, sijui mumwangalie. Inasemekana ijara na kumbukumbu lao limesaulika.
limesauliwa.
Lakini nakuta watoto wanasema tunanunulia baba yetu sanduku ya heshima, tunanunulia baba yetu suti, tunabeba baba yetu na soma.
Inasema Ayubu 14.
Ndio. Watoto wanasema twende tujengee baba, ati amekufa anaenda kujengewa. Ati baba acha tumbebee tumtunulie suti.
Inasema
Sijui baba, soma.
Inasema 14 mstari wa 21.
Ndio. Inasemaje?
Inasema wanaofikiria heshima,
Aha. Wanaofikiria heshima, Kwa hivyo baba ati watoto wanafikiria babake heshima, lakini yeye hajui.
wala yeye ajui heshima, ajui.
Hata kununulie suti ajui.
Kisha wao huibishwa, waibishwa, lakini yeye, lakini yeye hana habari.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Yeye kwa hivyo hana habari. Kwa hivyo kwa sababu kuna wengine wanasema ya kwamba ati tusike mzee karibu na boma na tusike kama anakaa chini, kwa sababu aliacha mjane. Mwanaume mwingine akikuja anaona, alafu anamkemea. Hakuna kitu kama hiyo. Alafu kuna video ambazo zimetoka hapa Nigeria na zimetoka Tanzania, inaonyesha ati waliokufa wanarudi kusumbua walio hai. Hakuna kitu kama hiyo. Ni shetani anakuja kwa njia ya malaika, sio ati ni wale aliyekufa. Mtu akikufa, ehe,
Inasema kitabu cha Wakorintho wa pili inasema
soma 11:14, soma 13, ehe.
inasema kwa maana watu hawa
Kwa maana watu hawa,
kwa maana watu hawa ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa ila,
kwa maana watu hawa ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila,
watendao kazi kwa ila, wajigeuzao,
watendao kazi kwa hila, Kwa hivyo shetani, ehe, endelea.
wajigeuzao wao mfano wa malaika, wao mfano wa mitume wa Kristo,
Ehe, wawe mfano wa mitume wa Kristo, wala ndiyo si ajabu shetani, shetani.
wala wala si ajabu shetani shetani mwenyewe hujigeuza.
Kwa hivyo ni shetani anakuja kama baba yako wa zamani, anakuja kukuambia kijana yangu mlikuwa, na anakuja anasema mambo ya ukweli, nilikuambia hii shamba ugawe hivi, sasa hivi na hivi, wanakuja kukusumbua usiku. Sio baba yako halisi, ni shetani anakuja. Ndio unakuta ya kwamba watu sasa Bama mzee amekuwa akimsumbua, anampiga, akikufa unasikia mama anasema ati huyu mzee wangu alikuwa mzuri, tulipendana. Hawezi kusema alikuwa mbaya kwa sababu anajua anaweza amuka amchape. Mtu akikufa hajui chochote. Ati mnamnyoa, mnamfaisha sai na tena mnapeleka kanisani.
Kanisa yoyote yenye inafanya ibada ya wafu wako kwa Katoliki. Hawa ni watoto wa Katoliki. Usiulize kama kanisa yenu mtu akikufa mnapeleka mtu kanisani, hiyo ni makosa kubwa, kosa la jinai, kosa ambayo istahili kutajwa. Ilianzishwa na kanisa Katoliki, mama wa makahaba. Na ukisikia Mungu sio wa wafu, soma kitabu cha Marko 12 saa 12:27.
Hata niko hapo mwalimu, inasema yeye si Mungu wa wafu, Mungu wa wafu, bali ni Mungu aliyo hai.
Soma inasemaje? Ndio wanasema labda tunamuelekelea yeye, ati Mungu sio, Mungu sio, endelea, bali. Kwa hivyo Mungu ni sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu alio hai. Kuna formula kidogo ya kumzika, hakuna formula ya kumzika mtu. Biblia inasema ya kwamba mtu akikufa arudishwe kwa mchanga, hakuna formula. Na asikii na aongei na arudi kukusumbua. Lakini sasa kuna ibada ya wafu, watu wanazikwa kanisani, watu wanapelekwa kanisani, hata katika utamaduni walikuwa wanafanya hivyo na ndio imeshika. Kwa hivyo kanisa yote ambayo iko na ibada ya wafu wako chini ya Mrumi, wako chini ya Catholic. Hawa ndio wanaongoza ibada hii, na yeye mama wako hapa, huyu ni mama na ako na watoto wake. Kwa hivyo kama wewe unaye Catholic na mko na ibada ya wafu, wewe ni mama, huyu mama ndio amekuzaa. Kama uko unashika mafundisho hiyo ya ibada ya wafu, ati mtu akikufa ati anafanyiwa heshima, hakuna hiyo.
Ni mtoto.
Nguo mzuri pelekeni, kwa sababu maandiko inasema tunapokaribia siku ya mwisho upendo wa wengi itapoa na watapenda waliokufa. Soma Mathayo 24:12. Ati watu watakuwa wanapenda waliokufa kuliko walio hai. Ndio unaona wewe hujaifunga kazi yako kwenda kuwatembelea watoto wajane yatima, lakini mtu akikufa hata unaweza toa, hata unaweza shamba yako aende aziko, unaweza uza shamba yako umnunulie sanduku, lakini huwezi kujitolea kwa ajili ya walio hai. Unakuta mtu wako hapa uchi, hauwezi kumnunulia chochote, lakini akikufa hata utafunga kazi, utoe gari yako iende muzike. Soma inasemaje? Ndio.
Inasema hivi 24 mstari wake ni wa 12.
Ehe. Ndio. 12. Twende kwa jambo lingine.
Inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi.
upendo wa wengi
Kwa hivyo katika wakati wetu wa mwisho upendo wa watu wengi itafanya nini?
utapoa.
Upendo wa watu wengi itaweza kupoa. Na hii ndio ilikuwa kwa hii kikombe ambayo ilianzisha ibada ya wafu, ilianzishwa na Warumi na wakaingisha dunia yote, na wakatembea na hii gari yao, wakakuja hapa. Hii gari yao inaenda kila mahali. Wakitaka kwenda South Africa wanatumia hii gari. Hii ni serikali wakitisha kodi. Hii sio kanisa, hii ni serikali. Na hii ndio imezinda wafalme wote wa dunia. Angalia wafalme wote ambao wanaongoza dunia. Hata sasa Marekani wako chini ya huyu, ndio kusema. Na huyu mjamaa mwenye ako hapa, mwenye anaongoza hapa, anakuwa na kofia mbili. Kofia ya kwanza ni ya serikali, kofia ya pili anaongoza Vatican kiserikali na kidini. Ndio unaona hii ni kanisa na hii ni serikali. Hakuna wakati wamekaa meza moja, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kenye iko kwa kikombe na imeingizwa katika dunia ni Pasaka ya Bwana. Pasaka haikuwa ile ambayo mnaenda kufanya ati unafungua mdomo unaweka kwa kitu kingine kwa mdomo, alafu divai church wine ambayo inauzwa kanisani. Kabla ya kufanya Pasaka, tunaambiwa na maandiko vizuri sana, wanafunzi walitawadhana miguu ndio kaingia kwa kula mikate ambao ni mikate ya kutengenezwa na divai, lakini hawa wakaleta Pasaka ya bandia. Jambo lingine ambao walikuwa kwa kikombe ambao wanatembea na hata kama ni chungu nitaelezea. Jambo lingine ambao leo kwa kikombe ambao ni ya uongo hauwezi kupata kwa Biblia ni tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa hapo ndio watu watasema, he, hapo ni aje? Hawa ndio walilete tarehe 25 mwezi wa 12, ile siku mnasemaga ati Yesu alizaliwa. Ni kweli Yesu alizaliwa, lakini hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Nini ilifanyika kwa Biblia tarehe 25 mwezi wa 12? Soma. Usikie sasa.
Inasema kitabu gani mwalimu?
Hiyo inasemaje? Kitabu cha Yeremia 52 mstari wa 32. Unasikia sasa?
Inasema
Nasoma tu kwa Biblia yako hata uende usome. Kenye ilifanyika siku hiyo, atunakuta wazee waendi kazi, wamama waendi kazi, watoto waendi kazi. Huyu mjamaa ameshika dunia yote. Ndio unasikia anasema ameikanyanga kanyanga dunia yote. Kwanza alikuwa anapigana na watu wa Mungu. Ufalme huu uliua zaidi wa Kristo milioni 50. Ni kama Kenya yote uawe huyu ufalme wa Kirumi. Na ndio ilikuwa hata kuangamiza Yesu. Lakini sasa akachukua gari, kanisa na serikali ikashikana. Na unakuta Wakitaka kuingia Somali wanapeleka kwanza askari. Hii ufalme unaenda na bunduki, inapiga watu risasi, inapiga watu risasi, inapiga watu risasi. Kanisa inakuja pale, hata ihubiri, inajenga kanisa kubwa, inaleta chakula, inaleta dawa. Je, hii kweli ni mpa? Hii sio kanisa la. Hii ni ukora. Hii sio kweli. Hamwezi kutuma kwanza askari waende wapigane wao watu, alafu wanafuata kama kanisa kujenga makanisa, shule, hospitali na maji.
Shule, hospitali na maji.
Hiyo makosa. Tuende soma andiko. Nasemaje?
Inasema
Nakuelezea mambo mengine yenye hapa sasa.
Yeremia 52:31, hata ikawa katika mwaka wa 37
Ndio inasemaje? Basi kama katika mwaka wa 37 ya kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi, ati mwezi ni mwezi wa ngapi?
wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, 12, 12, siku
Mwezi wa ngapi? Okay, endelea. Ya ngapi? Yaha.
ya 25 ya mwezi
Ukisoma Biblia kuanzia mwanzo, sikia sasa. Ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tarehe 25 mwezi wa 12 imetajwa mara moja. Na kenye iliweza kufanyika ni mtu aliachiwa gerezani. Ndio, hata Yesu hakusherehekea birthday zake. Huyu ndio alileta hiyo mambo akaingiza katika ulimwengu na watu wote wakaweza kufuata, wamama na wadogo. Na kosa yenye mnafanya, mnadanganya mpaka watoto. Unajua hiyo ni makosa kubwa sana. Hiyo ni makosa kubwa sana. Ni kweli alizaliwa, lakini hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ni mfalme aliachiliwa gerezani. Hivyo ndio maandiko inasomwa. Kwa hivyo tena kosa lingine ambalo liingiza katika ulimwengu na hiyo tarehe 25, wacha nionyeshe. Wazee huwa wacha usikie Biblia venye inasemaga watu wanafanyaga siku hiyo. Hebu soma kitabu cha Yeremia 7:18.
7,
Biblia iko na jibu zote, ni watu wenye wasomi. Watu wameanza kuwa ni wasomi, hawachunguzi. Hii mambo yote iko kwa Biblia. Biblia imeweza kuelezea. Soma inasemaje?
Yaani siku hiyo ni juzi vile ilipita.
Siku hiyo watoto wanafanya namna gani? Wamama wanafanya namna gani? Na ilipita juzi.
Inasema watoto huokota kuni, baba zao, yani baba zao huwasha moto,
Ndio. Watoto huokota kuni. Baba zao. Kwa hivyo wazee siku hiyo wanaweka gas. Wanaweka gas.
na wanawake ukanda unga,
Wanawake wanafanya nini? Wanawake kazi yao tu kila nyumba ni nini?
chapo, maandazi.
Na je, Mungu anafurahi siku hiyo? Hebu endelea.
Inaendelea na kusema ili kumfanyizia mikate malaika ya mbinguni na kumiminia miungu mwingine sadaka ya kinywaji, wapate,
Ndio. Ndio. Kwa hivyo wanafanyia milikia nini? Sadaka ya kinywaji. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Warumi walipoingia wakaingisha hizo mafundisho kwa watu.
inasema wapate kunikashirisha mimi.
Hii. Asante sana. Tuliambiwa ya kwamba dunia wamenywa kwa mvinyo ya usherati wake. Sasa hiyo ni usherati ambayo kwa hii kikombe ambao wafalme wamezini naye. Watu wanaokoa dunia wamekunywa mvinyo wa usherati wake na wamelewa. Hata afadhali ulewe kangara na busaa kuliko ulewe mafundisho kama hii, kwa sababu huenda usione ufalme wa mbinguni. Yesu aliambia Mafarisayo, makahaba na watosha ushuru watakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko nyinyi, kwa sababu wale wakuu wao waliongoza vibaya na wakawapoteza. Lakini kwa sababu watu wataki kusoma, ndio unakuta mambo haya yameweza kuendelea. Jambo lingine ambao walifanya, soma kitabu cha Danieli 7:25. Usikie sasa, 7:25.
Danieli 7 inasema,
Sasa kwenda polepole, nimalizie na huyu mwanamke. Siendi masaa nyingi kwa sababu kuna maswali. Soma.
Danieli 7:25, Biblia Takatifu inasema, nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa, naye atanena kinyume chake cha aliye juu,
Ndio inasemaje? Ehe. Endelea. Ndio. Kwanza atanena kinyume chake aliye juu, shika vizuri.
naye atawadhoofisha watakatifu wake
Naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria
Endelea. Ataazimu kubadili ni na nini nyingine? Kwa hivyo kwa wakati, hujamalizia andiko.
na wakati na nyakati na wakati nusu.
Na nusu wakati. Kwa hivyo tunaona kwamba ufalme huu kuna mambo ambayo ilifanya duniani ikiongozwa na ufalme huu wa Kirumi. Biblia inasema ya kwamba atanena kinyume chake aliye juu. Kunena kinyume chake aliye juu ni mtu kusema kuchukua sifa za Mungu. Kwa sababu kusoma katika Biblia, Biblia inasema ya kwamba huyu mtu atajiinua na kuchukua mpaka kiti na jina ya Mungu. Soma kitabu cha Thesalonike. Hii ufalme ilijiinua, hebu kunena kinyume chake aliye juu ni kufanya nini? Mungu anaitwa, hebu soma kwanza tusikie jina ya Mungu. Kitabu cha Yohana 17, soma pale kwa sababu ya nafasi. 17:10.
Sema 17:11 inasema, 17:11, kitabu ni cha Yohana, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Jina ya Mungu ni gani? Hebu sikia sasa. Ndio. Ndio. Sasa sikia sasa. Atuwekelee hii ni mambo iko wazi, soma.
Inasema Yesu anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio. Yesu anasemaje? Yesu anasema wala mimi simo ulimwenguni,
lakini wao wamo ulimwenguni, nami
ndio wamo, ndio nami.
naja kwako, naja kwako Baba Mtakatifu,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi? Nani? Kwa hivyo Mungu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu
Na hapa duniani kuna mtu anajiita Baba Mtakatifu
ndiyo wako.
na anakaa huko Vatican.
Sijui Yesu alienda huko.
Sasa hiyo ni title ya Mungu. Na tena wote nielezea Protestant, jina ya Reverend ni jina ya Mungu. Kama kiongozi yako anaitwa Reverend, ujue uko na Mungu kwa hiyo kanisa yako. Ukisoma kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 9, jina Reverend ni jina ya Mungu. Usikashifu Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni jina ya Mungu. Reverend ni jina ya Mungu. Jehova jina ya Mungu. Lakini kuna mzee juzi alitokea hapa akajiita Jehovah Wanyonyi. Makosa. Hiyo ni title ya Mungu. Kwa hivyo huyu alikaa akajiita Baba Mtakatifu, akanena kinyume chake aliye juu, na anasema kuna uwezo wa kusamehe dhambi. Tungesoma Biblia hapa. Ulikuwa unaenda kwake, yeye anakaa upande hii, wewe hapa unaweza kuungama dhambi kwake, kwa sababu yeye hako na uwezo wa kusamehe mwanadamu dhambi. Makosa kubwa katika mambo ya mbinguni. Na hii ndio kutoka kwa Kristo. Kanisa ikitoka kwa Kristo ni kuchukua title mpaka ya Mungu. Maandiko ikasema ya kwamba akadhoofisha watakatifu. Watu wengi wengi waliuawa na hii ufalme, kama kina John Huss, wakina Jerome, wakina Luther na wengine wana matengenezo. Mitume wote wa Yesu waliangamizwa na kifalme hii ya Kirumi. Na jambo lingine akasema, akabadilisha majira na sheria. Majira imebadilishwa na watu wajui. Saa hii juzi mlipokuwa mnaruka kuingia mwaka wa 2022, mimi nilipokuwa kwangu saa 6 ya usiku, watu wote nilisikia akisema Happy New Year. Hata inamaanisha ya kwamba saa zinamalizia saa 6 ya usiku mpaka saa 6 ya usiku. Hiyo ni makosa kubwa sana, ili kubadilisha majira. Masaa ya Mungu huwa inaanza jioni mpaka jioni. Na Yesu anasema masaa ya mchana ni 12 na masaa ya usiku ni 12. Yohana 11 mstari wa 9. Alikuja karibu majira. Na leo ukiangalia saa hii saa ngapi? Saa 12. Na ukiangalia saa ya mtu imeandika 6. Sasa unashindwa 6 inaweza kuwa aje saa 12? Hiyo ni kuchanganywa. Yaani ufalme ilichanganya dunia. Kwanza ikaharibu masaa. Ndio sasa itakuwa na urahisi hata kuharibu sikukuu za Bwana. Walikuja kuharibu masaa ndio watu waweze kujua. Na masaa ambayo tunafuata saa hizi utakuta ya kwamba ilibadilishwa na Warumi. Na ndio ukisoma hii 12 ukitoa 6 inabaki 6. Wanasema saa moja ni 7. Ukitoa ukiandika moja inabaki 6. Hii ufalme ndio ilikuja ikafanya mambo haya. Na licha kuweza kufanya haya, ilikuja ikaingisha dunia na dunia ikafuata kusema ya kwamba ati tunastahili kuruka mwaka saa 6 ya usiku. Hapana, mwaka ina ama tukitaka kuingia siku nyingine tunaingia saa 12. Kama saa hii tumeanza saa 12. Ndio unaona Mungu alikuwa anatoa ibada ya asubuhi na jioni, kwa sababu siku inaanza jioni. Ndio unaanza kutubu dhambi zako, uanze siku mpya ukiwa fresh jioni, sio saa 6 ya usiku. Soma.
Inasema 11:9 Yohana.
Ndio. Inasemaje?
Yesu akajibu, je, sasa mchana si 12?
Ehe. Je, saa za mchana siku na si 12? Endelea.
Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ulimwenguni huu.
Ndio. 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 Kwa hivyo Yesu anasema, je, saa za mchana si 12? Kwa hivyo saa inaanza jioni mpaka jioni, lakini ufalme ilikuja ikaharibu masaa. Ndio unakuta saa hizi mnaruka mwaka saa 6, amulali mpaka saa 6. Hakuna siku unachanganya usiku na giza. Usiku inabaki peke yake, mchana inabaki peke yake. Kwa hivyo saa za Mungu zinaanza jioni mpaka jioni. Lakini ufalme ikafundisha watu saa zinaanza saa 6 usiku. Ikaingisha katika ulimwengu na ikaingisha katika dunia. Jambo lingine, walibadilisha sheria za Mungu. Hapa sasa ndio kuna mambo. Hapa ndio kulichanganyikiwa kabisa. Watu hawajui sheria za Mungu. Hata ukimuuliza Mungu anasema tunaishi kwa neema. Kuna ubiri na ubiri neema. Hata wanaimba nyimbo ya neema. Kweli neema iko. Sasa hii ukiua hauwezi kuuawa kwa sababu neema iko. Lakini katika sheria za Mungu, sheria za Mungu bado ziko, kwa sababu wengine wamefanya neema ni kama blanketi ya kuficha dhambi. Sheria za Mungu ziko. Nchi ya Kenya iko na sheria zake, barabara iko na sheria zake, kwa nyumba iko na sheria yake, hata katika ufalme wa mbinguni kuna sheria zake.
Na niliona ya kwamba zile Ten Commandments ndio sheria za Mungu. Na hiyo ndio Mungu kwa Biblia mzima yako. Mahali ambapo Mungu ameandika na kidole chake ni hizo Ten Commandments. Nataka nikusomee. Soma kitabu cha Kutoka 31 verse 18. Hizo zingine Mungu alikuwa anatumia watumishi kupitia kwa Roho Mtakatifu wanaandika. Lakini Ten Commandments Mungu mwenyewe aliandika. Na hii ufalme ilikuja ikapigana na Ten Commandments. Nitakuelezea walitoa, ndio hivi vitabu zao ziko hapa. Na nikasema hawa ndio walikuja karibu dunia. Huyu ndio mama huyu ni kanisa na ako na watoto wake ambao walitoka hapa na wanashika mambo ya mama. Mrudi nyumbani. Hapana fungua makanisa mpaka amekosa jina. Mnakuta kanisa inaitwa helicopter. Helicopter ni kanisa ama ni ndege? Unakuta kanisa inaitwa airport. Airport ni uwanja wa ndege ama ni kanisa? Unakuta kanisa yani wamepatia jina mpaka zimekosa. Mpaka unasikia KAG, sijui Divine, ADC. Sasa unashindwa hizi ni vitu gani? Wamegawanyika gawanyika. Hata hivi karibuni wataita M-Pesa Church na mtaingia. Unaona saa hizi dunia imeweza kugawanyika kwa sababu watu walikataa ukweli na walimu wakakuja na wakaweza kusoma hiyo andiko inasemaje? Kuhusu Ten Commandments, amri 10 za Mungu inasema. Mafuta imeisha. Tumemalizia.